Sky TV.
Ikikutangazia kutoka jijini Dodoma, karibu katika ulimwengu wa habari. Msomaji ni mimi Zinazire Mswima. Kwanza ni muhtasari wake. Rais Samia awaahidi wanamara kilimo cha umwagiliziaji. Na katika kimataifa, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron atarajia kumtaja waziri mkuu mpya. Na leo katika michezo, viongozi wa Wizara ya Habari kuongezewa ujuzi. Hujambo mtazamaji na karibu katika ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV. Ikiwa leo ni siku ya 42 tangu kampeni za uchaguzi mkuu kuanza, mgombea wa urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, baada ya hapo jana kukamilisha kampeni zake mkoani Mwanza, leo mgombea huyo ameanza kunguruma mkoani Mara. Sofia Daudi ana taarifa kamili.
Akiwa katika uwanja wa CCM Karume mjini Musoma, Mheshimiwa Samia ameendelea kunadi ilani ya CCM kwa kuwataka wanamara kukipa Chama cha Mapinduzi ridhaa ya kuongoza tena ili kuwaletea maendeleo ya kweli na kukamilisha miradi ambayo chama kimeshaianza. Pamoja na hayo, amewaahidi wakazi wa mkoa wa Mara kuendelea kuboresha huduma mbalimbali mkoani humo.
Mheshimiwa Wasira amesema Mara yote ni ukame na kunahitajika kilimo cha umwagiliaji maji, na hayo ndiyo tunayoyasema katika ilani zetu. Tulianza na tunakwenda kuendeleza kilimo cha umwagiliaji maji. Tutajenga skimu, tutajenga mabwawa ili tuweze kumwagilia. Kwa upande wa uvuvi, mengi tumeyafanya kuwawezesha wavuvi wazalishe zaidi. Tumekuja na mawazo ya ufugaji wa samaki kwa mabwawa, lakini ufugaji wa samaki kwa vizimba ambao vijana wanafanya kazi hiyo. Tuzalishe samaki wengi, tuwaongeze thamani na tuweze kufanya biashara. Na yote haya, kilimo, uvuvi na ufugaji pia, baadaye italeta maendeleo ya viwanda. Na ndio maana tumesema kila wilaya kutakuwa na kongani za viwanda. Baada ya kusambaza umeme kote, kutakuwa na kongani za viwanda ambazo zitaongeza thamani kile kinachofanyika kwenye wilaya ile, kama ni ufugaji, mazao ya kilimo, mazao ya uvuvi au chochote kile, hata madini itaongeza thamani. Kwa upande wa miundombinu ambayo ndio inawezesha kukua kwa uchumi, Mara hapa ndani ya mkoa wa Mara, barabara tumeanza kuzijenga, nyingine ziko ilani, kwenye ilani hii mpya tutaendelea kuzijenga. Vile vile kuna masuala ya bandari. Nilikuwa nanong'ona na makamu mwenyekiti mzee Wasira, kuna bandari ya zamani sana ambayo imeachwa kutumika na kuna bandari nyingine ambayo inatumika. Nataka niseme bandari ni kuendeleza usafiri kwenye maji. Bandari tutazifufua kwa sababu tayari pale Mwanza tumejenga meli kubwa ya MV Mwanza ambayo itasafiri kutoka Mwanza kuja hapa na kwenda kwa majirani zetu Uganda. Kwa hiyo bandari lazima tuzifufue, zipokee meli kubwa hizi na biashara iweze kushamiri ndani ya nchi yetu, ndani ya mikoa yetu.
Sofia Daudi, Sky TV.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Manyara imemhukumu Hamisi Abdalla mwenye umri wa miaka 42, mkazi wa Babati mkoani humo, kifungo cha miaka 6 jela na kulipa faini ya shilingi milioni 1 baada ya kupatikana na hatia ya kumjeruhi kwa kumkata masikio kwa makusudi mtoto wa jirani yake mwenye umri wa miaka 13. Amina Ngahewa anatuletea taarifa kamili.
Hukumu hiyo imetolewa na hakimu mkazi wa mkoa wa Manyara, Martin Masao, baada ya mahakama kuthibitisha kuwa mshtakiwa alitenda kosa hilo mnamo Agosti 23 mwaka huu kufuatia madai kuwa mtoto huyo alikuwa ameiba yai moja la kuku. Kwa mujibu wa ushahidi uliowasilishwa mahakamani hapo, Abdalla alimbeba mtoto huyo na kumkata masikio yote mawili kwa kiwembe, kisha kumchanja kifuani na kumgonga kichwa ukutani, kitendo kilichosababisha majeraha makubwa. Baada ya hukumu hiyo, baba mzazi na mwanaharakati wa haki za binadamu wanaeleza hali ilivyokuwa.
Nikapigiwa simu na mtu huyo anaitwa Sahara, kijana mmoja wa kinyozi pale jirani. Alitoka kwangu kuchukua maziwa yake, anachukuaga kwangu. Akamkuta mtoto pale anatoka damu masikioni na watoto wengine wanalia. Akaniambia mbona kuna watoto wanalia alafu huyu huku mtoto amekatwa masikio, hana masikio. Nikamwambia mimi nakuja, mbona kuna binti mkubwa hapo, kwa nini hajanipigia? Kaniambia hawezi hata kuongea, analia vibaya mno kweli, wanalia kwa uchungu pale nyumbani. Kamwambia haya basi nakuja mara moja. Ndio hapo kutoka nikakutana na mwenyekiti, nikamwambia bwana, mbona nimepata taarifa, nimepigiwa simu, kuna mtoto amefika nyumbani, masikio yanatoka damu, hebu twende tukamwangalie amefanyweje. Tukafuatana na mwenyekiti mpaka nyumbani, tukamkuta mtoto amekatwa masikio mawili. Nikamuuliza pale ni nini, akasema Hamisi alinikata na wembe, alikata masikio pamoja na kifua, na huku kichwa kimevimba, ukibonyesha huko sehemu ya utusoni kinabonyeka. Nashukuru mahakama kwa hukumu waliotoa leo, kwa sababu hukumu nimeridhika na hukumu, ila bado nilikuwa na wasiwasi kidogo kutokana na madai gharama nilizotumia sana, wala hata ngumu kupata mara moja. Ndio nikasema sasa nitafungua tu madai kwa sababu sijaridhika na madai walioniambia.
Nilifuatilia, nikafika mpaka kituo cha polisi, kakutana na msaidizi wa kamanda, kaongea naye, hakutaka kuniruhusu, lakini kwa vile mimi ananifahamu na namfahamu, kabidi nimpigie bosi wake. Nilipompigia bosi wake, akanipa go ahead ya kumtafuta mzazi wa mtoto na mtoto mwenyewe. Basi nilimtafuta mtoto, nilivyomwona mtoto nilimpiga picha nikamrushia bosi wangu vile ilivyo, kwa sababu sisi tunaruhusiwa kufanya hivyo. Lakini nilipofanya hivyo, baadaye nikamwambia huyu msaidizi ambaye ndio mpelelezi wa kesi ya huyu dogo, huyu mtoto. Nikamwambia bana, hii kesi tunaomba ifikishwe mahakamani kwa haraka, vinginevyo itakuwa ni mbaya kwetu na kwenu, kwa sababu sisi tumepigiwa simu kutoka Arusha. Hayo ndio niliyoyaona, lakini zaidi naishukuru mahakama kwa kutoa hukumu hiyo, japo sikuridhika, lakini kwa sababu hakimu ameamua, hatuna namna. Ikiwezekana kulikatia rufaa, tutalikatia rufaa. Ngoja kwanza tukakae na wateja wetu tujadiliane, tuone tunafanyaje, kwa sababu sasa tayari ni wateja wetu.
Asante Amina Gahewa kwa undani wa taarifa hiyo. Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika sherehe za kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru utakaotimizwa Oktoba 14 mwaka huu jijini Mbeya. Taarifa ya Upendo Kibetile kutoka mkoani Mbeya inafafanua zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, Ridhiwani Kikwete amesema baada ya Mwenge wa Uhuru kukimbizwa kwenye mikoa 31 nchini, utazimwa jijini Mbeya ambapo sherehe hizo zitaambatana na kumbukizi ya Baba wa Taifa pamoja na maadhimisho ya Wiki ya Vijana Kitaifa.
Mbio za Mwenge wa Uhuru zinafika kilele chake tarehe 14 Oktoba mwaka 2025 mkoani Mbeya, baada ya kukimbizwa kwa mikoa 31 ya Jamhuri ya Muungano. Kwa kipindi hiki chote, Mwenge wa Uhuru umeendelea kuhamasisha amani, umoja, upendo na mshikamano wa taifa, ikiwa pamoja na kuhamasisha wananchi wote ulikopita kushiriki katika shughuli za maendeleo ya kiuchumi na kijamii katika maeneo yao. Taarifa kamili ya kazi za mbio ya Mwenge wa Uhuru 2025 itatolewa siku ya kilele tarehe 14 Oktoba mwaka 2025 katika uwanja wa Sokoine Mbeya. Mgeni rasmi katika sherehe hizi za maadhimisho ya kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru na kumbukizi ya kitaifa ya miaka 26 ya baba wa taifa na wiki ya vijana kitaifa atakuwa ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Pamoja na hayo, serikali imeendelea kutoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Mbeya na mikoa ya jirani kujitokeza kwa wingi katika kuadhimisha sherehe hizo.
Tangu kuanzishwa kwa mbio hizo, Mwenge wa Uhuru umekuwa kichocheo kikubwa katika kuhamasisha na kujenga uzalendo kwa Watanzania, Kuimarisha umoja wa kitaifa, kudumisha amani, kulinda muungano wetu, kuhamasisha ushiriki wa wananchi katika shughuli za maendeleo nchini na kadhalika. Wito wetu, serikali inawaomba wananchi wote wa mkoa wa Mbeya na mikoa jirani kujitokeza kwa wingi katika uwanja wa CCM Sokoine ili kuungana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuadhimisha matukio haya muhimu ya kitaifa.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Upendo Kibetile, Sky TV.
Mtazamaji, unatazama Ulimwengu wa Habari kutoka hapa Sky TV tulionayo usiku huu. Wananchi mkoani Songwe wameeleza jinsi walivyojiandaa kikamilifu kushiriki katika uchaguzi. Karibu tena mtazamaji, kama ndiyo kwanza unaungana nasi usiku huu katika Ulimwengu wa Habari, mimi ni Zinazire Mswima. Wananchi wa kijiji cha Ikomela, kata ya Kilimapimbi, wilayani Mbozi, mkoa wa Songwe, wameeleza jinsi walivyojiandaa kikamilifu kushiriki katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29, 2025 nchini. Taarifa ya John Kiango kutoka mkoani Songwe inafafanua zaidi.
Wananchi hao wamesema wako tayari kutumia haki yao ya kidemokrasia kwa kupiga kura, huku wakitoa wito kwa Watanzania wote kujitokeza kwa wingi kushiriki uchaguzi huo na kulinda amani, utulivu wa nchi kwa manufaa ya taifa.
Nimejipanga vyema kabisa mimi pamoja na wenzangu wote siku ya tarehe 29 Oktoba kwa ajili ya upigaji wa kura na kukipa Chama cha Mapinduzi kura za ndio, tukiamini ya kwamba ni chama cha mahiri kabisa ambacho kinatuletea amani na utulivu katika nchi yetu. Kwa nawahimiza wazee wenzangu wote wanaonisikiliza, wazee wenzangu wote mahali walipo, tukipe kura za ndio kuanzia kwa rais wetu, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, wabunge wetu pamoja na diwani wetu, kura za ndio, na tupe Chama wetu kushinda CCM.
Wenzangu wote, hii siku ikifika tarehe 29 wote tutaamka. Pia kata yetu kata yenye amani, yenye utulivu. Vijana wote tumekubaliana kwa ujumla kwamba lazima sisi wote tupige kura. Wote tuliojiandikisha kwa madaftari kupiga kura, wote tutaamka, tutaenda salama. Pamoja na hilo, wale wanasema kwamba tutaandamana, sisi kama kata yetu hatuna tabia kuandamana kwa mambo ambayo hayajulikani. Sisi tunajiamini sababu viongozi wetu wapo vizuri, kuanzia Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa diwani, wote wapo safi. Sasa hatuoni tatizo lolote lile la kwanza kuandamana bila sababu yote ya msingi.
Kiujumla niseme tu kwamba tumejipanga kwa ajili ya uchaguzi wa Oktoba 29, na mimi kama kijana nitahakikisha kabisa na ninahakikisha kabisa kwamba ninaongea na vijana wenzangu kuwahamasisha hasa kujitokeza siku ya tarehe 29 Oktoba kwa ajili ya kupiga kura kumchagua rais, mama yetu mpendwa kabisa ambaye amekuwa mtu wa watu, pamoja na mbunge wa jimbo letu ambaye amekuwa kwa kweli karibu na sisi, pamoja na diwani wetu. Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha kwamba kura zinapatikana kwa wingi.
Aidha, mgombea ubunge wa jimbo la Vwawa Mheshimiwa Japhet Asunga amewataka wananchi hao na wakazi wa maeneo mengine kujitokeza kwa wingi kushiriki uchaguzi huo na kupuuza taarifa za uongo zinazoenezwa kuhusu maandamano.
Mkitoa kura zote kwa rais kutanipa nguvu mimi kwenda kuongea na rais. Mkitoa kura zote namwambia rais, umeona wana Isandula, kura za kutoka Isandula mama wamekupa zote. Kwa nini? Naambia niliwaahidi barabara, niliwaahidi kituo cha afya, niliwaahidi mambo haya. Sasa naomba tuwalipe kwa kura zao walizofanya. Hapo vipi? Mkimpa kura kidogo, mimi nitashindwa kwenda kuonana naye. Atawapa uzito wale waliompa kura nyingi. Kwa hiyo nawaombeni sana, msibabaike, msianze kusikia kuna watu huko wanahimiza eti watu waandamane. Tuandamane kwa sababu gani? Sisi tarehe 29 hatuandamani, bali tutaenda kwenye kupiga kura. Pale ulipojiandikisha kupiga kura kwenye kituo chako, kapige kura ya ndio, Chama cha Mapinduzi kikashinde, mambo yatakuwa yamekwenda vizuri.
Nikiripoti kutoka mkoani Songwe, mimi John Kiango, Sky TV.
Serikali kupitia Wizara ya Afya, Idara ya Kinga, Kitengo cha Afya Mazingira na Usafi, huduma za afya mipakani, inaendelea kuimarisha afya mipakani katika kujikinga na magonjwa ya mlipuko ambayo yanaweza kujitokeza ndani na nje ya nchi. Maria Ngomugeta ana undani wa taarifa hiyo.
Mkuu wa kitengo cha afya mipakani kutoka Wizara ya Afya, Dr. Amor Suleiman, amesema hayo mkoani Morogoro kwenye kikao kazi chenye lengo la kufanya tathmini ya utekelezaji wa kazi za afya mipakani kwa kipindi cha mwaka 2024-2025.
Tupo hapa Morogoro kwa ajili ya kuandaa mipango yetu ya utekelezaji na kutathmini utekelezaji uliopita, na hii ni kwa sababu uwezekano wa magonjwa kusambaa kutoka nchi moja au nyingine unakuwa mkubwa kutokana na mwingiliano uliopo, kutokana na shughuli za kiuchumi na shughuli za kijamii. Kwa namna hiyo, Wizara ya Afya imeimarisha mipaka yake. Hadi sasa tuna mipaka 59 ambayo ina watumishi inayofanya kazi masaa yote, ambapo mipaka iko wazi. Kwa hiyo imekuwa ni muhimu sisi kukutana ili tuweze kujipanga zaidi jinsi ya kutekeleza kazi tunazozifanya katika mipaka kwa kila mwaka. Kwa hiyo lengo la wizara ni kuimarisha mipaka iweze kuwa na uwezo wa kutambua kwa haraka wahisiwa wenye magonjwa na kuchukua taratibu zilizopo ili kuzuia kusambaa kwa ugonjwa ule. Uwezo huo umeshajengwa katika mipaka mingi ambapo watumishi wapo, vifaa vipo, ikiwa pamoja na zile thermoscanner, lakini pia na ambulance ambazo zinaweza kumchukua muhisiwa na kumpeleka kwa ajili ya matibabu zaidi.
Kwa upande wao, maafisa afya mipakani wamesema kuwa wataendelea kuwa mstari wa mbele katika kukabiliana na magonjwa ya mlipuko.
Ofisi ya Afya Jainia ni moja ya mipaka inayosimamiwa moja kwa moja na Wizara ya Afya makao makuu, na jukumu lake la kimsingi ni kuzuia uingiaji wa magonjwa yasiingie nchini, na kama yakiingia ni kuyadhibiti yasiweze kuleta athari kubwa ya kiafya kwa watumiaji wa uwanja wa Tanzania na kwa ujumla. Tunafanya kazi ya kukagua wasafiri wanaoingia ndani ya nchi na wanaotoka nje ya nchi, na katika maeneo hayo tunatumia vifaa mbalimbali ambavyo Wizara ya Afya imetuwezesha kama vipima joto, maana walk through thermoscanner, ili kubaini wasafiri wenye changamoto na kuweza kuchukua hatua stahiki.
Kikao hichi kinatusaidia sisi kama maafisa afya ambao tuko front lines kwa ajili ya kuisaidia jamii katika mipaka yetu kuchunguza afya za wasafiri. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kujadili tathmini au mpango kazi wa mwaka wa 24/25 ambao umepita. Pia tunahakikisha utoaji wa elimu ya afya katika jamii, ambapo tuna njia mbalimbali za kuwasilisha elimu hiyo. Kuna matangazo ambayo tunabandika katika maeneo yetu ya kazi, tuna audios na baadhi ya TV ambazo zinatusaidia katika kuwasilisha elimu hii ya kiafya katika maeneo yetu ya kazi.
Kwa wito ambao unatolewa kwa Mtanzania yoyote ambaye anasafiri kwenda nchi za nje ni kuhakikisha kwamba amefuata zile taratibu zote ambazo zinakuwa zinatakiwa za kuhakikisha kwamba afya yake iko salama. Kuna nchi ambazo zinakuwa zinahitaji upate huduma ya chanjo za kimataifa kabla hujavuka kwenda kwenye nchi ya watu. Hii inakuwa inakulinda zaidi hata kama kunakuwa kuna magonjwa ya milipuko na hali yoyote ambayo ni afya hatarishi kwenye upande wa nchi ya pili, basi tayari wewe unakuwa una ile kinga.
Ikumbukwe kuwa kikao kazi hicho kimeanza mapema wiki hii chenye lengo la kuboresha huduma za afya nchini ambacho kinawahusisha wafawidhi wa vituo vya afya mipakani wapatao 59 pamoja na wataalam kutoka Wizara ya Afya makao makuu. Maliango Mugeta, Sky TV, Dodoma.
Wakulima nchini wametakiwa kutumia mbegu zilizoelekezwa na serikali ili kilimo chao kiwe chenye tija pamoja na kusajili kupata namba ya ruzuku inayopatikana kwa maafisa kilimo na mamlaka ya udhibiti wa mbegu Tanzania. Michael Francis Bundala kutoka mkoani Geita ana taarifa ifuatayo.
Kwa mkulima akishanunua mbegu dukani, anaangalia kwanza mbegu yote ambayo mkulima kabla hajainunua angalie, je, ina lebo hii hapa ama ina ile lebo nyingine niliyowaelekezeni ya ushirika. Kwa hiyo kwetu sisi Tanzania, kwa sababu tumeshapiga hatua mbele zaidi, tumeanzisha lebo ya kielektroniki. Kwa hiyo mkulima atanunua hii mbegu, atachukua hapa sehemu kwenye lebo hapa kuna sehemu imeandikwa kwa ruza hapa.
Ni maelezo kutoka Taasisi ya Udhibiti wa Ubora wa Mbegu za Kilimo kwa wana ushirika pamoja na wafanyabiashara. Mkaguzi wa mbegu kutoka taasisi hiyo kanda ya Ziwa, Machumi Edward, anatoa wito kwa wakulima kutumia mbegu zilizoelekezwa na serikali pamoja na kujisajili kupata namba za ruzuku Ikiwa ni mara baada ya kuhitimisha mafunzo ya mbegu bora kwa wanaushirika mkoani Geita pamoja na wafanyabiashara binafsi wa mbegu.
Zaidi tunatoa rai kwa wakulima wote wanaponunua mbegu za ruzuku hizi wasikubali kuuziwa mbegu ambayo iko nje na maelekezo ya serikali. Mkulima pia wajibu wake yeye anachotakiwa kufanya ni kujiandikisha kuwa na namba ya ruzuku. Hizi namba za ruzuku zinapatikana wapi? Namba za ruzuku zinapatikana kwa maafisa kilimo wote kuanzia ngazi ya wilaya hadi ngazi ya kata. Lakini pia namba hizi za ruzuku zinapatikana kwa mamlaka ya udhibiti wa mbolea TFRA. Lakini pia kwa sasa hivi kwenye mfumo wetu tumeweka ruhusa ama idhini, yule mfanyabiashara akienda mkulima ambaye hana namba ya ruzuku anamsajili kwanza, akishamsajili anamuuzia mbegu.
Wafanyabiashara wa mbegu pamoja na uongozi wa vyama vya ushirika mkoani Geita wanaeleza kufurahishwa na mafunzo yaliyotolewa na Taasisi ya Udhibiti wa Ubora wa Mbegu.
Changamoto tulizokuwa tunakutana nazo sisi kama wauzaji, wakulima walikuwa wanakuja wanasema mbegu hazioti vizuri, hazifanyi vizuri. Sasa hizo changamoto zote tumezielezea hapa, wametueleza namna ya kuzitatua. Kila mtu anapoenda kuchukua mbegu, achukue mbegu, ahakikishe ile mbegu ni bora, na tuwe tunachukua risiti. Unapokuwa umelangua mbegu, hakikisha umepata risiti.
Taasisi ya Udhibiti Ubora wa Mbegu Kanda ya Ziwa wamefanya mafunzo hayo kwa mkoa wa Simiyu, Shinyanga pamoja na Geita.
Kwa namna hii tunaenda vizuri. Lengo hasa hasa kwa sasa, kwa sababu serikali inatoa mbegu za ruzuku, kwa sababu mahindi, mbegu za mahindi zote, mbegu bora zote za mahindi ziko kwenye mfumo wa ruzuku. Kwa hiyo tunafanya haya mafunzo ili mbegu zote zilizoko kwenye mfumo wa ruzuku ziweze kuwasogelea wakulima waweze kuzipata kwa ukaribu zaidi, wasiwe wanaenda huduma wanaenda kuipata maeneo ya mbali. Tunatamani kila kijiji au kila kitongoji kuwepo na muuzaji wa mbegu bora aliyesajiliwa na TOSCI ili huduma iweze kuwafikia wakulima kwa ukaribu.
Mpaka sasa TOSCI Kanda ya Ziwa imeshatoa mafunzo hayo kwa watu zaidi ya 281 katika mikoa mitatu ya Geita, Shinyanga na Simiyu.
Kutoka hapa katika mamlaka ya mji mdogo wa Katoro katika halmashauri ya wilaya ya Geita mkoani Geita, Michael Francis Bundala, Sky TV.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amewataka wananchi wa mkoa huo kuibeba ajenda ya nishati safi ili kubadili changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo inaweza kudhoofisha rasilimali watu na mali. Nora Damian na undani wa taarifa hiyo.
Akizungumza leo wakati wa uzinduzi wa programu ya Connect Umeme Pika kwa Umeme iliyoandaliwa na Shirika la Umeme Tanzania TANESCO, Chalamila amesema nishati safi ina mchango mkubwa wa kubadili maisha na kulinda uhai wa Watanzania na kusisitiza kuwa lazima wananchi wa mkoa huo waanze kutumia nishati safi.
Adui huyu anayeitwa mabadiliko ya tabia nchi ana mahusiano makubwa sana na masuala ya uzalishaji wa umeme nchini. Na ndio maana baada ya kumgundua adui huyu kuwa anaweza kuwa mkubwa asiyelindwa kwa bunduki, Mheshimiwa Rais akasema hebu tuanze kuwahabarisha Watanzania kwamba haya matumizi ya kuni na mikaa, matumizi ya nishati ambayo inasababisha kudondoka kwa miti, kukata miti na mwisho kupelekea mabadiliko ya tabia nchi, Watanzania waanze kuacha mdogo mdogo, waelekee kwenye kinachoitwa nishati safi. Mambo makubwa mawili anaweza kuwa aliangalia Mheshimiwa Rais kukabiliana na adui huyo. La kwanza, madhara makubwa yanayopatikana kwenye afya ya mwanadamu kutumia nishati chafu, kwa maana ya kuni na mambo ya mikaa. Lakini jambo la pili, aliangalia madhara ya mazingira yanayoweza kupatikana kwa sababu ya kukata miti hovyo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania mlioko hapa Temeke leo, kwanza tuibebe agenda ya nishati safi kama agenda kila mmoja kuweza kuiona kwamba ni agenda inayoliponya taifa, inayoliponya taifa na kumkabili adui mkubwa anayeitwa mabadiliko ya tabia nchi, anaweza kupelekea madhara makubwa kwa taifa letu. Lakini jambo la pili, tuibebe agenda ya nishati safi kama agenda kubwa ambayo inaweza kudhoofisha rasilimali watu na afya yao katika taifa, likawa ni taifa lenye mali lakini halina rasilimali watu.
Kwa Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa TANESCO Lazaro Twange amesema kuanzia sasa wananchi wanaounganishiwa umeme watakopeshwa majiko yanayotumia umeme kidogo na kulipa kila watakapokuwa wakinunua umeme.
Watumishi wote TANESCO wanaendelea kusambaziwa majiko kwa njia ya mkopo, lakini tunayo program nyingine ya kuwawezesha sasa wananchi mmoja mmoja wasiokuwa watumishi wa TANESCO, tunaita on bill financing. Mwananchi anayeunganishiwa umeme tunaweza tukampa jiko akaenda nalo, na kupitia manunuzi yake ya umeme anakuwa analilipia jiko polepole. Na majiko haya ni bei rahisi, yanauzwa kwa bei rahisi sana kwa sababu yana ruzuku na hayana bei zile zenyewe ambazo tumezizoea kuzikuta madukani.
Na si wanawake wenzangu na kuhamasisha tufanye umuhimu kununua majiko kama haya, kwani kutumia kuni, vifuu, moshi kunahatarisha afya ya binadamu.
Kutoka Dar es Salaam, Nora Damian, Sky TV.
Mtazamaji, tunahitimisha katika habari za kitaifa na sasa tunapata mapumziko mafupi. Tukirejea tunaungana na Godinles Gaspar katika habari za biashara na uchumi.
Sky TV.
Habari, jina langu ni Sarah kutoka ya ZIC. Kazi yangu ni kukuongoza katika kufanya maamuzi sahihi ya kujikinga wewe na mali yako dhidi ya majanga yasiyotarajiwa kwa kupata bima kutoka ZIC. Je, unaifahamu ZIC? ZIC ni shirika la bima lililoanzishwa mwaka 1969 kutoa huduma za bima kwa wananchi, taasisi za umma na binafsi kwa lengo la kulinda uchumi wa watu binafsi na nchi yetu kwa ujumla. Lengo letu ni kuwa kampuni ya bima inayoaminika na wateja na kutambulika kote Afrika Mashariki. Dhamira yetu ni kulinda na kuwawezesha wateja wetu kwa kuwapa huduma bora na za kuaminika. Baada ya utangulizi wangu, je, ungependa kujua kuhusu huduma zetu? ZIC tunatoa huduma za bima za mali na ajali, na kati ya hizi ni bima ya magari, bima ya wizi, bima ya moto, bima ya mizigo. Je, unazijua branchi zetu? Kuhakikisha tunawafikia wateja wetu nchi nzima, tunatoa huduma zetu kupitia ofisi zetu kuu zilizopo mtaa wa Mpirani pamoja na matawi yetu yafuatayo: Amani, Marhubi, Chake Chake, Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Kahama, Arusha, Tanga, Mbeya na Mtwara. Unajua ni njia gani tunazotumia kuwapa wateja wetu huduma? Tunatoa huduma kupitia ofisi zetu, kupitia mawakala na madalali wa bima waliosajiliwa na Mamlaka ya Bima Tanzania, kupitia mawakala wa Bank Assurance na pia kupitia mitandao ya simu kupitia Voda Bima na Mixx by Yas.
Karibu ufurahie huduma zetu kwa masaa 24. Tunakujali.
Sky TV inakukaribisha mfanyabiashara, mjasiriamali, taasisi na mashirika mbalimbali kutangaza biashara yako kwa gharama nafuu. Sky TV itafurahi kuwa sehemu ya kufanikisha ndoto yako ya kukua kibiashara. Karibu utangaze nasi ili kuwafikia wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mkuu wa kitengo cha masoko kupitia simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Wakati wa kukua kibiashara, taasisi au shirika lako ni sasa. Changamkia fursa hii.
Sky TV, above the limit. Sky TV.
Biashara na uchumi.
Karibu katika habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godliness Gaspar. Mkurugenzi wa huduma za udhibiti kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA, Happiness Mbele, amewasihi wakulima kuchagua vyema matumizi ya mbolea kulingana na ushauri wa wataalamu ili kuepuka uharibifu wa mazingira. Ametoa angalizo hilo ikiwa ni mwendelezo wa kampeni ya Mali Shambani Silaha Mbolea inayoendelea katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, ikianza mikoa ya Njombe pamoja na Mbeya.
Cha pili ni swala la afya ya udongo ambayo wengi wameshalizungumza. Wizara kupitia na TFRA tunaendelea kuhimiza wakulima kabla ya kupanda mazao tuhakikishe tunaangalia afya ya udongo ili kujua kilichomo kwenye udongo ni kiasi gani. Je, kinaweza kufanya tukapata uzalishaji? Ukishapata majibu ya afya ya udongo yatakupelekea wewe kuamua utatumia kiasi gani cha mbolea, lakini mbolea ya aina gani. Hii sio tu kupunguza gharama, lakini pia kama mbolea tuzitumii kwa usahihi zinaweza zikaleta madhara ya kwenye mazingira yetu, hata kwenye udongo, ambao mwisho wa siku mashamba yetu si ni haya haya jamani. Kwa hiyo tunatakiwa tuyalinde kwa kujua afya ya udongo ili mwisho wa siku tuweke kitu sahihi kulingana na uhitaji wa mazao. Kwa vile tunakwenda kwenye msimu, silaha yetu kubwa sasa hivi ni mbolea. Na kama tunavyosema kwamba walivyozungumza wataalamu, mbolea ya DAP inaweza ikawa imepungua, lakini kuna mbolea mbadala ambazo zinasaidia kwenye uzalishaji. Kwa sababu sisi tunachoangalia, tunaangalia kirutubisho. Kwa hiyo tuwe tunaangalia kirutubisho kinachoendana na uzalishaji. Kwa hiyo niwatakie uchaguzi mzuri wa silaha ambayo ni mbolea, lakini tukaitumie kwa matumizi sahihi. Mbolea ikitumiwa kwa matumizi sahihi, tija inakuwa maradufu. Na kwa
Lakini niwape taarifa wakulima, DAP ambayo mnaipenda, kampuni ya serikali TFC imeagiza chini ya usimamizi wa TFRA. Kwa hiyo baada ya wiki mbili DAP itakuwepo, lakini zipo mbolea mbadala, hata na mimi nimejifunza TSP, KEN, kuna Minjingu Plus, DAP Plus. Kwa hiyo kampuni zinazo, kuna NPK wameleta watu wa ITG. Kwa hiyo jamani, tujifunze na tusizoe tu kitu kimoja, kwa sababu katika kilimo au katika maisha lolote inaweza ikatokea ukakosa kitu fulani, lakini ndio maana kuna kitu kinaitwa mbadala. Hii timu imefanya kazi nzuri na hii ni kazi commendable, kwa sababu watu wametoka ofisini wameenda site kutatua kero za wananchi. Kama mkuu wa wilaya, naipongeza sana hii timu ya TFRA, Wizara ya Kilimo, ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi za wakuu wa wilaya, kwa ushirikiano wa pamoja tunaamini kabisa changamoto ya mbolea inaenda kutatuliwa na wala sio changamoto tena.
Na sasa tutazame viwango vya kubadilisha fedha kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT, ambapo leo Oktoba 9, 2025 dola ya Marekani imenunuliwa kwa shilingi 2428 na senti 1 na kuuzwa kwa shilingi 2452 na senti 4. Paundi ya Uingereza imenunuliwa kwa shilingi 3259 na senti 0 na kuuzwa kwa shilingi 3291 na senti 6. Euro ya Ulaya imenunuliwa kwa shilingi 2824 na senti 8 na kuuzwa kwa shilingi 2853 na senti 1. Paundi ya Afrika Kusini imenunuliwa kwa shilingi 141 na senti 3 na kuuzwa kwa shilingi 142 na senti 7. Shilingi ya Kenya imenunuliwa kwa shilingi 18 na senti 7 na kuuzwa kwa shilingi 18 na senti 9. Shilingi ya Uganda imenunuliwa kwa shilingi 0 na senti 7 na kuuzwa kwa shilingi 0 na senti 7. Na huo ndo mwisho wa habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godliness Gaspar.
Biashara na uchumi.
Asante Godliness Gaspar kwa habari za biashara na uchumi. Na moja kwa moja mtazamaji, tunaungana na Pius Jayunga katika mkusanyiko wa habari za kimataifa, ambapo huko kubwa zaidi, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron atarajia kumtaja waziri mkuu mpya.
Habari za kimataifa.
Karibu katika habari za kimataifa, naitwa Pius Jayunga. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron atamteua waziri mkuu mpya katika kipindi cha saa 48 zijazo. Hayo yamesemwa na ofisi yake Jumatano baada ya kujiuzulu kwa waziri mkuu anayeondoka Sebastien Lecornu kuashiria nchi hiyo kuingia katika mzozo wa kisiasa. Awali, Lecornu aliiambia televisheni ya Ufaransa katika mahojiano kwamba alitarajia waziri mkuu mpya kutajwa badala ya uchaguzi wa mapema wa wabunge kuitishwa na Macron kujiuzulu katika jitihada za kutatua ufumbuzi wa mgogoro huo. Jumatatu wiki hii, Macron alimpa Lecornu hadi Jumatano jioni kutafuta njia ya kutoka kwa kipindi kigumu cha miezi kadhaa ya msuguano juu ya bajeti ya kubana matumizi. Lecornu alijiuzulu mapema Jumatatu baada ya kuwa madarakani kwa chini ya mwezi mmoja. Kwingineko, Umoja wa Mataifa utalazimika kupunguza vikosi vyake vya kulinda amani duniani kote kwa karibu asilimia 25 kutokana na ukosefu wa fedha unaohusishwa zaidi na kupunguzwa kwa misaada ya Marekani. Hayo ni kwa mujibu wa afisa mkuu wa Umoja wa Mataifa katika kauli aliyoitoa siku ya Jumatano. Afisa huyo amesema kwa sharti la kutotajwa jina kwamba takribani wanajeshi na polisi 13,000 hadi 14,000 pamoja na vifaa vyao watalazimika kurejeshwa makwao, huku idadi kubwa ya wafanyakazi wa kiraia katika tume hiyo pia ikiathiriwa. Marekani ilitarajiwa kuchangia dola bilioni 1.3 kati ya jumla ya bajeti ya dola bilioni 5.4 kwa shughuli za ulinzi wa amani za 2025-2026, lakini sasa imeufahamisha Umoja wa Mataifa kwamba italipa karibu nusu tu ya kiasi hicho au dola milioni 682 ambazo ni pamoja na dola milioni 85 zilizotengwa kwa ajili ya ujumbe mpya wa kimataifa wa kupambana na magenge na uhalifu nchini Haiti ambao haukuwa katika bajeti ya awali. China inatarajiwa kuchangia dola bilioni 1.2 katika bajeti ya ulinzi wa amani ambayo ilikuwa na dola bilioni 2 katika michango ambayo haijalipwa kufikia mwezi Julai. Katika bajeti yake yote, Umoja wa Mataifa sasa unatarajia upungufu wa asilimia 16 hadi 17 katika bajeti ya sasa ya kulinda amani. Na hatimaye, Israeli na Hamas wametia saini awamu ya kwanza ya mpango wa amani ya Gaza. Rais wa Marekani Donald Trump amesema hii ina maana kwamba mateka wote wataachiliwa hivi karibuni na Israeli itaondoa wanajeshi. Rais wa Marekani Donald Trump amesema Israeli na Hamas wametia saini awamu ya kwanza ya mpango wa amani ya Gaza. Kundi la Hamas linatarajiwa kuwaachilia huru mateka hivi karibuni, likisema mateka wa Israeli walio hai watabadilishwa kwa karibu wafungwa 2,000 wa Kipalestina. Israeli nayo itawaondoa wanajeshi wake kwa njia iliyokubaliwa. Msemaji wa serikali ya Israeli ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba Israeli inatarajia mateka wake wataanza kuachiwa Jumamosi. Msemaji huyo hakusema iwapo serikali inatarajia mateka wote 48 waliosalia, wanaoishi na waliokufa wataachiliwa wote mara moja. Trump alisema Jumatano kwamba anaamini mateka wote walioshikiliwa huko Gaza, ikiwa ni pamoja na miili ya marehemu, watarudi Jumatatu nyumbani.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu atakutana na baraza lake la mawaziri leo Alhamis ili kuidhinisha mpango wa kuachiliwa kwa mateka wanaoshikiliwa huko Gaza, kwa mujibu wa vyanzo rasmi. Tangazo la Trump linakuja wakati viongozi wa Hamas na Israeli wakiendelea na mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja nchini Misri kuhusu pendekezo la amani lenye vipengele 20 lililozinduliwa na Trump kumaliza vita vilivyodumu kwa miaka miwili. Mwisho wa habari za kimataifa. Naitwa Pius Jayunga.
Habari za kimataifa.
Asante Pius Jayunga kwa mkusanyiko wa habari za kimataifa. Mtazamaji, ni wasaa wa kuelekea viwanjani. Hapa studio nipo na mwanamichezo Johannes Michael, atakwenda kutujuza yaliyojiri kwenye michezo.
Sky TV.
Iyula Malaika Sekondari iliyopo Kingolwira Morogoro mjini ni shule ya bweni na kutwa ya wavulana na wasichana wa dini zote, kidato cha kwanza hadi cha sita. Inawatangazia nafasi za masomo kidato cha tano 2025 kwa tahasusi za HGK, HKL na HGL. Sifa za mwombaji ni ufaulu wa kuanzia daraja C katika masomo matatu na kuendelea. Kuhamia kidato cha kwanza na tatu mwaka 2025 kwa masomo ya science, sanaa na biashara. Usajili unafanyika kila siku za kazi saa 2 kamili asubuhi shuleni Iyula Malaika Sekondari. Ada inalipwa kwa awamu 4 tu kwa mwaka. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Iyula Malaika Sekondari na kwa Dar es Salaam Msimbazi Center chumba namba 9. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0786 88 58 80, 0747 84 50 01 au 0716 30 18 83. Mlete mwanao Iyula Malaika kwa elimu bora na ya uhakika.
Sky TV.
Habari za michezo na burudani.
Habari gani mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, karibu katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Johannes Michael.
Na moja kwa moja tunaanzia hapa nyumbani ambapo management ya taasisi ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imepatiwa mafunzo maalum kuhusiana na uongozi na ujuzi, ufanisi, uwajibikaji pamoja na uwazi katika utekelezaji wa majukumu. Akifungua semina hiyo jijini Dodoma, naibu katibu mkuu wizara hiyo ndugu Matthews Mtonda alisema kuwa mafunzo hayo ni kwa ajili ya kuweza kuwalenga ambao wapo kwenye Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kuhakikisha wanakuwa bora zaidi katika uongozi.
Lengo kubwa hasa la kutoa mafunzo haya ni kujengea viongozi wa wizara uwezo thabiti katika masuala ya uongozi na maadili ili kuhakikisha uwajibikaji, uadilifu, uwazi na kutekeleza utawala bora kwa manufaa ya wananchi na maendeleo endelevu ya sekta, na kuongeza ujuzi kama nilivyosema hapo awali wa kufuatilia, kupanga na kusimamia utekelezaji wa bajeti. Pia kuwajengea washiriki uelewa juu ya usimamizi wa viashiria au risk management, ikiwemo kubaini hatari zinazoweza kujitokeza katika maandalizi na utekelezaji wa bajeti na miradi. Pia ni kushirikisha watendaji wa wizara kama mlivyo hapa kuhusu masuala ya itifaki na miongozo ya kitaifa ili kuhakikisha utekelezaji wa majukumu unazingatia uwazi, uadilifu na usawa. Tunatarajia pia kuongeza ujuzi wa dhana ya uongozi na dhana ya uongozi bora, uwajibikaji, uwazi, uadilifu na nidhamu ya kazi. Lakini pia tunadhani kwamba katika mafunzo haya tunatarajia kupata maarifa mapya na ujuzi wa vitendo utakaowezesha kuandaa mipango ya bajeti shirikishi yenye viashiria sahihi na mikakati ya kupunguza vihatarishi. Matarajio yetu pia tunakoelekea ni kuelewa na kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika uandaaji na utekelezaji wa bajeti. Tunatarajia pia kuimarisha uwezo wa kitaasisi katika kufuata taratibu, itifaki na sera za kitaifa ili kuongeza ufanisi na uwajibikaji wa taasisi zao. Lakini pia tunatarajia kuelewa namna ya kubaini na kusimamia vihatarishi katika wizara na taasisi yetu.
Na kunako taarifa nyingine kuhusiana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, kwa siku ya jana Oktoba 8 mwaka 2025 ametembelea mazoezi ya timu ya mpira wa kikapu ya Dar es Salaam Dar City Masaki Dar es Salaam, ambapo ameahidi kuwa serikali itaendelea kushirikiana na viongozi wa Dar City kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kabisa na timu hiyo kuwa ni miongoni mwa timu ambazo ni bora zaidi. RC Chalamila ametoa mipira 10 kwa ajili ya timu ya Dar City ambayo itatumika kwenye maandalizi ya mashindano hayo, mashindano yatakayofanyika mwezi huu kuna kutoa takriban milioni 10 endapo timu hiyo itashinda kwenye hatua nyingine katika mashindano hayo. Na kunako taarifa nyingine kuhusiana na katibu mkuu Wizara ya Michezo na msemaji mkuu Gerson Msigwa amesema kwamba amethibitisha kuwa mapambano ya Cake Out season ya Mama season ya 6 yanayoandaliwa na Mafia Boxing Promotion yanatarajiwa kufanyika kwa siku ya kesho Oktoba 10 mwaka 2025 katika viwanja vya Posta Kijitonyama. Tukio hilo linatarajiwa kuhudhuria baadhi na viongozi mbalimbali, ambapo Gerson Msigwa amesema kwamba serikali imejipanga vyema zaidi kuhakikisha kwamba mchezo wa masumbwi unakuwa Tanzania na kuhakikisha kwamba mkoa wa Dodoma katika uwanja ambao unajengwa basi kutakuwa na uwanja maalum kwa ajili ya mabondia.
Naomba mpokee salamu za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Yuko kwenye kampeni, yuko kanda ya Ziwa. Amenipigia simu akiwa kanda ya Ziwa. Akasema najua mnakwenda kufanya press conference. Waambie Watanzania serikali itaendelea kuhakikisha ndondi zinapanda hadhi. Mheshimiwa Rais anataka mabondia wetu wakapigane Marekani, wakapigane Uingereza, wakapigane Japan, wakapigane China na sehemu nyingine zote duniani. Anasema baada ya mafanikio makubwa ya kuwaita mabondia duniani kuja Tanzania, Sasa mtazamo wetu tunaanza sasa kuwapeleka pia mabondia wetu nje ya nchi. Tunaanza kuleta mabondia wakubwa, mashindano makubwa, mapambano makubwa ya ndondi yatakuja kufanyika Tanzania, na mabondia wakubwa wa Tanzania wa dunia watakuja kucheza hapa Tanzania. Hizo ndio salamu za Mheshimiwa Rais na naomba mzipokee, lakini ameomba tuendelee kuunga mkono ndondi. Watanzania tuendelee kujitokeza, wadhamini tujitokeze kwa wingi kusapoti ndondi, na michezo hii bila udhamini haiwezi kufanikiwa. Kwa hiyo tunawaomba sana wadhamini, endeleeni kujitokeza na vyombo vya habari pia msikate tamaa. Sasa baada ya kusema hayo, naomba niwaachie mna uratibu. Mimi bahati mbaya sasa nakwenda Dodoma. Tuna kazi kule, tunakwenda kuanzisha tunajenga uwanja wa Dodoma. Ndani ya ule uwanja wa Dodoma tutakuwa na indoor stadium kwa ajili ya kucheza ndondi pia. Sasa wale wakandarasi wako Dodoma, lazima nikawe nao kwenye kikao saa 6 leo. Kwa saa hizi nakwenda airport na ndege yangu nimebakiza.
Na moja kwa moja tunakwea pipa hadi kimataifa ambapo rais wa shirikisho la soka mpira Kameruni Samuel Eto'o ameteuliwa kuwa makamu mwenyekiti wa kamati ya sheria ya FIFA kushiriki hatua kubwa katika mashindano hayo. Na Samuel Eto'o ni miongoni mwa viongozi ambao wamefanya vizuri zaidi katika soka la Kamerun na kuhakikisha kwamba anafanya vizuri zaidi. Katika nafasi yake mpya, Eto'o anatarajiwa kuwa na jukumu la muhimu katika kuendeleza na kutekeleza sheria za FIFA. Kwa upande mwingine, rais wa shirikisho la soka nchini Burundi Mwei Alexander ameteuliwa kuwa mjumbe wa kamati ya ulinzi ya viwanja duniani. Na kunako taarifa nyingine kuhusiana na nguli wa soka nchini Argentina Miguel Angel Russo ambaye alikuwa kocha wa klabu ya Boca Juniors amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 69 baada ya kusumbuliwa na saratani ya tezi ya dume kwa muda mrefu. Russo ambaye aliugua tangu mwaka 2017 amekuwa akiendelea na kazi yake ya ukocha ambapo umauti umemkuta. Alikuwa kocha wa Boca Juniors ingawa alipata likizo ya kimatibabu mwishoni mwa Septemba mwaka 2025 kabla ya kuaga dunia Oktoba 8 mwaka 2025. Mbali na Boca Juniors aliweza kuinoa klabu hiyo kwa awamu tatu mwaka 2007 hadi mwaka 2021 kabla ya kurejea tena mwaka 2025. Pia amewahi kuvinoa vilabu vya San Lorenzo mwaka 2008 na mwaka 2009. Ukiachana na klabu ambazo amezinoa ndani ya Argentina, nje ya Argentina ameweza kunoa vilabu mbalimbali ambapo ameweza kuinoa klabu ya Chile, Sambaranga ya Uhispania, Moles ya Mexico pamoja na Mariense ya Colombia ambapo aliweza kufanya vizuri na kuhakikisha kwamba timu hiyo inafanya vizuri zaidi katika ligi ya Colombia. Na mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, na ndo mwisho wa habari za michezo na burudani, na kurejesha kwake Zinazile Mswima kwa ajili ya kuweza kuhitimisha Ulimwengu wa Habari kwa siku ya leo.
Habari za michezo na burudani.
Mtazamaji, kwa sasa ni wasaa wa utabiri wa hali ya hewa kutoka TMA kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 kamili usiku huu wa leo.
Huu ni utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania ukiwasilishwa nami Godfrey Kazinja. Kwa usiku wa leo tunatarajia hali ya ubaridi iendelee katika baadhi ya maeneo ya nchi, huku mkoa wa Kagera na Mara kutajua kuna hali ya ngurumo za radi katika maeneo machache, na pwani ya kaskazini isipokuwa mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuna hali ya mvua nyepesi japo ni katika maeneo machache, na sehemu nyingine za nchi zikitarajiwa na hali ya ukavu kwa ujumla. Mifumo ya upepo kwa siku ya kesho inatuonyesha upepo kwa ujumla unatarajiwa kuendelea kuwa wa wastani katika maeneo mbalimbali ya nchi. Hali kadhalika siku ya kesho maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria isipokuwa mkoa wa Simiyu pamoja na Shinyanga Kunatarajiwa kuna hali ya mawingu kiasi na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Nyanda za juu kaskazini mashariki, pwani ya kaskazini yakijumuisha mkoa wa Morogoro pamoja na mkoa wa Lindi, hayo maeneo yanatarajiwa na hali ya mvua nyepesi japo ni katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Sehemu nyingine za nchi zilizosalia zikitarajiwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Na sasa tumalizie utabiri wetu kwa kuangalia matarajio ya siku 4 zijazo katika baadhi ya miji kuanzia siku ya kesho kutwa. Jiji la Dar es Salaam inatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mkoa wa Dodoma ukitarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Mwanza kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mkoa wa Kilimanjaro kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 17. Mbeya kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 11. Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Arusha kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 15. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada. Asante na nikutakie wakati mwema.